Jamani, Ruangwa kwa maendeleo. Maanake tumeona wageni wengi tunao hapa, mabibi na mabwana, naomba niwasalimu tena kwa salamu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wadau wa nishati ya kupikia, viongozi wa serikali mlioko hapa, wakuu wa idara kwa sekta mbalimbali na Wizara ya Nishati mkiwemo, nataka nianze kwanza kuungana na viongozi wa dini kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameendelea kutupa afya na leo hii katukutanisha hapa siku hii ya tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2024, siku ya mwisho ya mwaka huu tukiwa salama. Lazima tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu na tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu atuvushe siku ya leo tufike angalau saa 6:01 tushuhudie mwaka mpya wa 2025. Lakini leo tunafika hapa kwenye tukio hili adhimu la tamasha la Azimio la Kizimkazi ambalo linahusu kampeni muhimu sana kitaifa ya utunzaji wa mazingira. Na katika kutunza mazingira tunahamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kutoa pongezi nyingi kwa shirika letu la utangazaji Tanzania TBC linaloongozwa na Dr. Ayub Rioba Chacha ambaye ndio mkurugenzi mkuu wa TBC Tanzania kupitia idara yake ya Bongo FM kwa kuandaa tukio hili muhimu lenye lengo la kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia sambamba na shamra shamra za kufunga mwaka wa 2024 na kuukaribisha mwaka mpya wa 2025. Leo kama nilivyosema ni tarehe 31 mwezi wa 12 2024, siku ya mwisho ya mwaka 2024. Shirika la Utangazaji Tanzania TBC kupitia TBC Bongo FM imetukutanisha pamoja wana Ruangwa ili tuweze kuuaga mwaka huu kwa kushiriki kwenye tamasha hili la kitaifa la Azimio la Kizimkazi la kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia, ambako sisi ndio wadau wakubwa kwenye eneo hili. Kama alivyosema mkuu wa mkoa, matumizi ya nishati safi yanaokoa uharibifu wa misitu yetu. Ruangwa ndani ya mkoa huu wa Lindi ndio wadau wenye misitu mingi, na lazima tuingie kwenye kampeni hii ili kuilinda misitu yetu kwa kuhamasisha kutumia nishati safi ya kupikia. Uzinduzi wa tamasha hili ulifanyika kwa mara ya kwanza kule Kizimkazi Zanzibar, ambako ndio makao makuu au nyumbani kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na katika uzinduzi wao waliahidi kuzunguka nchi nzima, kila wilaya, kuhamasisha matumizi ya nishati safi. Sisi wana Ruangwa leo tunafurahi kwamba baada ya Kizimkazi sasa kituo cha pili ni Ruangwa kabla hawajaenda mahali pengine. Tuwapigie makofi kwa maamuzi yao. Na mimi kwa niaba yenu wana Ruangwa nataka nitumie nafasi hii kuwakaribisha wageni wetu wote mliokuja hapa leo kutoka wizara mbalimbali, taasisi mbalimbali, wadau wote mliokuja hapa, lakini pia nyie TBC FM na kuru yote pamoja na Bongo FM na wanahabari wote wa vyombo vyote vinavyorusha tukio hili leo live. Karibuni sana Ruangwa, mjisikie nyumbani. Ruangwa kwa sasa panafaa sana nyie kuhamia na kuja kujenga, kwa sababu tuna viwanja vingi vya kutosha. Miundombinu wezeshi ipo, tuna maduka ya vifaa vya ujenzi, karibu mje muamue kujenga. Ardhi nzuri kwa kilimo, njoo ulime Ruangwa, lakini pia njoo ufanye biashara Ruangwa. Haya yote ni mambo ambayo sasa ukiwa hapa endelea kutafakari Na kwa kuwa leo ni siku ya mwisho ya mwaka 2024, tunajiandaa kupokea mwaka mpya. Moja kati ya maamuzi ya busara kabisa tutakayoyafanya ni kupata kiwanja Ruangwa, alafu nenda katafute pesa zilete Ruangwa kwa ajili ya kujenga nyumba yako hapa. Wana Ruangwa oye! Naamini wana Ruangwa mnaungana na mimi katika kuwakaribisha wageni wetu. Ndugu wadau wa nishati safi na wananchi wa Ruangwa, kama mlivyosikia kwamba tukio hili linarushwa na vyombo zaidi ya 10 vilivyoko hapa. Nataka niwaambie tukio hili ni kubwa kwenye nchi hii leo kwa sababu linarushwa na vyombo vyote na linafuatiliwa na Watanzania wote wakiwemo na viongozi wetu wa kitaifa. Miongoni mwa wanaoendelea kufuatilia tukio hili ni pamoja na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yuko kwenye TV anawaona wana Ruangwa. Mama Samia oye! Wana Ruangwa mpo? Mnamjua? Mnampenda? Mnamuunga mkono? Nipeni kauli yenu kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mitano tena eh? Nipeni kauli yenu kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ruangwa oye! Kwa hiyo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwa anawafuatilia amenituma nilete salamu kwenu. Pokeeni salamu kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini tukio hili pia linafuatiliwa na msaidizi wake wa karibu Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, makamu wa rais, naye amenituma kuleta salamu. Pokeeni salamu zenu. Leo tuna bahati kubwa kwamba tukio hili nalo pia pamoja na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, naye analifuatilia, amenituma kuleta salamu. Pokeeni salamu zenu. Salamu hizi za viongozi wetu, wanafurahi kuwaona wana Ruangwa. Mmefurahia sana kampeni hii ya Azimio la Kizimkazi inalohamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia. Programu hii iliyozinduliwa rasmi kule Kizimkazi Zanzibar na kuipa jina maarufu la Azimio la Kizimkazi, leo tunaadhimisha hapa tamasha hili ikiwa ni kuunga mkono kampeni hii ambayo na sisi Ruangwa tutaendelea kuwa mabalozi nchi nzima kuwahamasisha Watanzania kutumia nishati safi. Ndugu wana Ruangwa, ndugu wadau wa nishati wote mlioko hapa, uhamasishaji wa matumizi ya nishati safi ya kupikia ni sehemu ya juhudi za kimataifa zinazoboresha afya za wananchi wake duniani, lakini pia kulinda mazingira tulionayo na kuhakikisha upatikanaji wa nishati endelevu kuwa inapatikana wakati wote na ya kutosha. Malengo haya ni muhimu sana kwetu kwa sababu matumizi ya nishati ya jadi ambayo tulikuwa tunaendelea kuyatumia kwa baadhi ya maeneo yanayohusisha kuni, mkaa unaotokana na miti, yameleta athari kubwa kwa afya yetu na mazingira, lakini pia hata uchumi kwa familia, kama ambavyo dada yetu, mama yetu, Mama Ponda alivyoeleza hapa. Sisi Watanzania, kampeni hii tumeichukua kwa mikono miwili, na rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameichukua hii na kuanza kuona mazingira ya Tanzania na kwamba tuna umuhimu wa kuiendeleza kampeni hii. Nataka niwaambie wana Ruangwa na Watanzania wote, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alipopata ajenda hii kupitia Umoja wa Mataifa, yeye alikuwa wa kwanza kuifanyia kazi hapa Tanzania kwa kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia. Lakini Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa wa kwanza barani Afrika Kuwa ni kinara anaendesha kampeni ya matumizi ya nishati safi ya kupikia. Piga makofi kwake. Nataka niwape faraja. Kampeni hii imembeba sana rais wetu na imetuletea heshima wa Tanzania. Na leo hii Tanzania inapata heshima ya kupewa mkutano mkubwa wa kuendeleza nishati ili kuwezesha kampeni ya nishati safi iweze kutekelezeka. Na tumepata heshima ya kuendesha mkutano wa kimataifa mwezi ujao wa kwanza hapa Tanzania. Mataifa yote duniani yatakuja Tanzania kwenye mkutano huo wa kampeni ya hamasa ya matumizi ya nishati safi. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Leo hii tunamwona rais wetu akialikwa kwenye mikutano mbalimbali ya kimataifa kwa ajili ya kupata nafasi ya kuhutubia umma, kuhamasisha umma na kuhakikishia kwamba nishati safi ndiyo njia pekee ya kuimarisha afya ya mtu mpikaji, lakini pia uchumi, lakini kubwa zaidi kuhakikisha kuwa tunalinda mazingira yetu. Ndugu wana Ruangwa na Watanzania, matumizi ya nishati safi ya kupikia yanayo manufaa makubwa sana. Nilieleza kwa haraka haraka, naomba nieleze kwa vizuri na mnisikilize. Faida ya kwanza ni ile ya kuboresha afya. Mama Mponda hapa ameeleza vizuri. Matumizi ya kuni na mkaa yameleta madhara kubwa sana kwa watumiaji kwa miaka mingi, na mimi najua hata kwenye familia yangu tumeendelea kutumia nishati hiyo ya